Dokta. Ntimizi sehemu ya 5. Mwandishi wa simulizi hii ni AbyasMzigua. Anapatikana 0688 589070. Hii ni Simulizi Club. Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. YouTube ni Simulizi Club. Usiache kusubscribe. Usiache pia kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii. WhatsApp tunapatikana 0743217523. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Nilimkuta yule binti amejinyosha kwenye kochi na kulalia tumbo lake, makalio yake yakiwa juu. Ile sketi aliyokuwa amevaa haikuwa fupi, lakini kwa namna alivyokuwa amebarikiwa nyama nyingi za chini ya mgongo, ilikuwa ni ngumu sana kumtazama mara kadhaa bila kuweka matamanio. Mimi nilijizuia, nikajinamisha macho yangu chini, nilienda mpaka katika meza na kumwekea maji. Hayo hapo jirani, nikamshtua, lengo likiwa inuke aketi anywe maji, lakini mambo yakaenda mbali na shabaha. Yule binti alianywa ile maji akiwa amelala vile vile. Asante, akashukuru, kisha akajizungusha kwa kujitikisha hivi. Tabu ikawa kwangu. Mimi nilikuwa nyuma yake. Nikiri kuwa pamoja na imani yangu thabiti mbele ya Mungu wangu, bado sikuweza kuvumilia kumtazama yule msichana. Nilijikuta nikikiona kiuno chake kwa karibu kuliko kompyuta iliyokuwa mbele yangu. Kila herufi nilikuwa nikiisoma, mapumziko yake yalikuwa katika kutazama lile kalio lake. Niliona kuendelea kusalia pale nilipokuwa nimeketi, shetani angeshinda vita matamanio yangu. Nikainuka. Jirani, niko ndani hapo mara moja, nilimwambia hivyo nikiwa wima. Oh, nimekusumbua jirani au nimekuletea fujo? Yule binti alianza kujihisi. Nikaigiza kukataa. Hapana jirani, kuna mtu nataka niongee naye mara moja kwenye simu. Ah, sawa, huyo aliagizwa naona naye hafiki, akija tu nitakwambia. Nikamwacha na kwenda chumbani. Nilienda kitandani na kujilaza, nikashusha pumzi. Kila nilipokuwa nimeketi kugusa ile kompyuta, bado akili yangu ilikuwa ikirejesha fikra na mawazo kwa picha ya yule binti. Sikuwa nikielewa ni kwa nini moyo wangu ulianza kujiona kama mwenye hatia. Kila mara nilihisi kutamani jambo, nilijihisi kumkosea Mungu. Jirani, dakika hiyo hiyo nikasikia nikiitwa. Niliitwa kwa nguvu. Nilishtuka na kutoka haraka. Nafika sebleni na kuta mtu akiugulia ugulia na kushika tumbo lake. Jirani, nini? Nilimuuliza huku nikimsogelea. Hakuwa akijibu, aliendelea kujinamia na kujisokota tumbo. Jirani, shida nini? Bado niliendelea kumuuliza huku nikimshika. Yule msichana aliendelea kulalamika tumbo lake linamuuma na kuniegemea. Kichwa changu kilianza kutafakari, labda kuhisi labda ni yale maji niliyompatia. Ndani sikuwa na dawa ya maumivu. Nikakumbuka katika simu yangu ninayo namba ya bodaboda ambayo ingeweza kunisaidia. Ningeweza kumtuma katika duka la dawa lilokuwa karibu ili aniletee. Nikamlazia yule binti katika sofa na kutaka kwenda chumbani kuichukua simu. Sijapiga hatua tu, mkono wangu ukadakwa. Yule msichana akanivuta kwa nguvu na kunisogeza karibu yake. Jirani, vipi? Nilimuuliza kwa mshangao. Hakujibu, aliendelea kunipapasa huku akiwa amelegeza macho yake. Alinisogelea kwa karibu zaidi, kisha akawashisha mdomo wake kwangu. Alianza kunibusu. Nilishindwa kujizuia. Kila nilipojaribu kumsukuma na kumsogeza kando sikuweza. Nikawa mwili wangu ulikuwa katika nguvu zingine zisizo zangu. Kadiri dakika zilivyokuwa zikijongea, ndivyo nilivyokuwa nikilegea. Mwishowe nilijikuta nimeshapunguza nguo kadhaa mwilini mwangu na yule binti akawekwa mtupu. Sote tukatazamana katika kitendo kiovu kisichoelezeka mbele ya utakatifu wa kidini. Kilichokuja kutuzindua ni sauti katika mlango. Mlango uligongwa. Je, ni nani? Tulikurupuka kama nyoka waliomwagiwa mafuta ya taa, kila mmoja akaziwea nguo zake. Mimi nilipoikamata suruali nilikuwa nikiona ina mguu mmoja, wakati nilitoka kuivua muda mfupi tu uliopita. Nilichanganyikiwa, hofu ilikuwa imenitawala. Yule mwanamke naye kila nilipokuwa nikimtupia jicho alikuwa akipumua kwa pupa na jasho likimtiririka. Bado mlango uliendelea kugongwa. Nani? Nikajivisha ujasiri na kuuliza kwa nguvu. Mimi, sauti ya kiume iliitika. Wewe nani? Nilihoji nikihitaji ajitolee ufafanuzi. Nje kukabaki kimya kidogo. Muda huo sote wawili tukiwa tumeshavaa nguo zetu. Nimeleta funguo, akazungumza yule mtu aliye nje. Yule binti akashusha pumzi zake, nami pia nikapata ahueni. Nilikuwa ndani ya hofu bila kujua ni kitu kipi hasa kilikuwa nakiogopa. Jirani alibanduka kwa chini na kwenda mpaka mlangoni, akatoka nje kama alivyoingia. Alitoka na kila alichonacho. Usikuwa majirani, Akaniaga huku akinipungia. Sikumbuki kama nilitikia ama la, nilibaki vile vile, nilibaki tunamtazama. Nikakinyonga kitasa, kisha nilienda mpaka ilipo swichi ya kuongeza kasi ya panga boy lililokuwa likipepea mle ndani. Nimefanya nini mimi Ntimizi? Nilijihoji huku nikigonga gonga kichwa changu kwa nguvu. Majuto ni mjukuu, huja baadaye, walisema hivyo wahenga. Na ndiyo alinikuta mimi baada ya kutenda yale yalikuwa kininogea na kuyaona kuwa ni sahihi, mwisho kabisa anaingia katika majuto. Nitamtazamaje Mungu mimi? Nitamwangaliaje vipi Yesu ile hali viganja vyangu vikiwa vimebeba ushuhuda wa dhambi kubwa namna hii? Nilipiga goti nikilalamika kwa sauti, machozi yalikuwa kinitoka. Nilivunja amri ya sita kizembe sana. Nilizilaani zile sekunde za kumruhusu yule binti akaingia ndani ya nyumba yangu. Ilipofika asubuhi, haraka sana nilifunga safari ya kuwa kanisani. Sikupitiliza kazini. Nilienda kuonana na mchungaji, ikabidi nikaungame dhambi nilikuwa nimezama ndani mwake. Mchungaji hakuwepo, nilimkosa. Sikuondoka hivi hivi, nikaelekea madhabahu kwa kilio kikali. Nilimwomba Mungu kwa uchungu mpaka sauti yangu ikakauka. Baada ya kuridhika, nikajikabidhi kwa Mungu nikitegemea yeye ndiye atakuwa mtoa hukumu wa mwisho. Nikaelekea zangu ofisini. Jioni pia niliporudi, nikamtafuta yule msichana jirani na kueleza kuwa ameelekea dukani. Nilimsubiri mlangoni kwake. Aliporudi nikamwomba radhi kwa lile lilokuwa limetokea jana. Aliitikia huku akinishangaa na nilitegemea hilo lingetokea. Sikujali, nikaingia zangu ndani nikiamini kuwa kesi ya namna ile ilikuwa imeisha, nikiamini. Mwezi na nusu ulipotea. Haukwenda mpweke muda huo, uliondoka na yule binti wa chumba cha jirani. Pengine alikuwa ni mkazi wa muda mfupi, nilihisi hivyo, kwani sikupata muda zaidi wa kuzungumza naye tangu lilipojiri ile tukio la ajabu. Alipoondoka aliniachia mawasiliano yake, lakini sikuwahi kumpigia hata kwa bahati mbaya. Siku moja nikiwa ofisini nikiwa nahudumia wateja, simu yangu ilianza kuita. Sikuipokea. Ni sehemu ya nidhamu binafsi nilikuwa nimejiwekea. Sipokei simu yote ninapokuwa na mteja. Nilipomaliza nikaichukua, nilikuta missed call moja na ujumbe. Ujumbe katika mtandao wangu WhatsApp, nikafungua na kukuta ni picha. La haula, ilikuwa ni picha yangu nikiwa nimenyongana na msichana katika sofa la sebule yangu, na yule msichana alikuwa ni yule ambaye nilidumu nikimuita jirani. Chini ukafuata ujumbe maandishi dakika hiyo hiyo, yani ulikuwa umeandika umezipenda. Ujumbe ulisomeka hivyo. Nilivurugwa. Mule ofisini ilikuwa peke yangu, ikabidi niinuke na kwenda kufunga mlango. Nikarudi kwenye kiti, sikuketi, nilisimama, simu ipo mkononi. Naitazama ile picha, nilitaka nijibu ile namba na kuandika, ila sikuwa na nguvu yote ya kugonga vidole katika kioo changu. Nikachagua kuipigia, iliita lakini haikupokelewa. Kila niliporudia matokeo yalikuwa ni yale yale, simu haipokelewi. Hapo sikuwa na budi, nikarudi kwenye ujumbe ule WhatsApp na kuandika, wewe ni nani? Nilivyoona haitoshi, nikaongeza swali lingine, unataka nini kwangu? Mara muda huo huo nikashuhudia ujumbe ule ukibadili tiki na kuwa za blue kuashiria kuwa umesomwa, kisha jibu likafuata, nakutaka wewe. Nilishtuka, ananitaka mimi? Wewe ni nani? Nikahoji kwa kuandika, unanijua na ninachokitaka unaweza kunipa. Nilijibiwa hivyo na ile namba ngeni. Hii picha umepata wapi? Bado ulikuwa ni mwendelezo wa mazungumzo kupitia maandishi. Sio hii picha, ni hizi picha. Hiyo ni moja tu, zipo nyingi. Au unataka zingine tuwatumie na wadogo zako? Hapana, please. Niambie unataka nini? Sikuwa tayari wadogo zangu waone uchafu namna ile. Tena ukitendwa na kaka yao. Nitakurejea. Huu ndio ukawa ujumbe wa mwisho kutoka kwenye ile namba. Kila nilipotuma kujibu, kila nilipopiga simu kupokea. Tumbo lilianza kuniunguruma, shauri ya hofu, tumbo la kuhara. Dakika hiyo hiyo simu yangu ikawa inaita. Nilinyanyua haraka sana na kuipokea bila kutazama mpigaji ni nani. Hata hivyo ilikuwa ni namba ngeni. Nilipopokea tu, sauti ya Gaudence ikapenya masikioni mwangu. Haraka sana nikaikata. Nilivyoona haitoshi, nikazima kabisa. Yesu wangu, hii ni ndoto? Nilijikuta nikimuuliza muumba wangu ikiwa yalikuwa yakinijiri mambo ya ajabu katika maisha yangu. Kila nilipogeuza macho yangu kutegemea nikutane na kitanda ili nizinduke usingizini, nilijikuta nikiangalia meza ya ofisi ambayo kwa juu ilikuwa simu yangu. Nilitazama kwa dakika chache simu ile, nikajipa fikra za kulivaa swala lile bila kuogopa lolote, kisha nikaipiga ile namba alikuwa ametumia Gaudence. Nilijikaza kweli kweli na kumuuliza ni kitu gani anakihitaji kutoka kwangu mpaka akafikia kunisumbua kiasi kile. Nahitaji penzi lako Bernard. Yule mwanamke akazungumza bila haya yote. Unajua nakuheshimu sana wewe. Nikamkaripia naye akanijibu kwa upole. Hata mimi nakuheshimu sana Dr. Bernard.
Kaambia Gaudens, huna heshima yote, umeshindwa kuheshimu ndoa yako, unataka kumsaliti mumeo uje uniheshimu mimi? Nakuheshimu Bernard, ndio maana sijaweza kukuambia maneno haya hivi hivi. Nikakuwekea mtego ya kushika, na sasa ninaweza kuamuru fanya lolote ukafanya. Nilikuwa nikimsikiliza yule mwanamke kwa ghadhabu sana. Nilitamani kuitupa ile simu sakafuni. Naona unatafakari Bernard, au uko tayari Angel na Angela waone uchi wako? Nilibaki kimya. Hasira zilizidi uwezo wa mdomo kuzungumza. Sasa sikia Dr. Bernard, namba yangu unaijua na umeiblock, utanitafuta. Nakupa siku 2, nahitaji unipigie, unitamkie kuwa upo tayari kulala na mimi. Kinyume na hapo, sio wadogo zako tu, nchi nzima itakuona. Simu ikakatwa dakika hiyo hiyo. Usikose sehemu inayofuatia.